Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikiomba kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni Diamond Platnumz aweze kurudiana na Tanasha Donna Oketch. E bwana, kitu hicho hapo kimekuwa kila mmoja amekuwa akikiomba na kila mmoja amekuwa akisisitiza kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa kutaka kurudiana na kila mmoja amekuwa yupo tayari na kila mmoja kutotaka kuweka vizingiti ni couple ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Lakini bwana, haya yote yanaweza kutokea kwa sababu ni kama vile watu wanaona kabisa kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni watu ambao wanaendana kabisa na ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wana kila sababu ya kuweza kurudiana, kwa sababu kila mmoja anaamini kwamba Diamond na Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakimotivate watu wengi na watu wengi wamekuwa kama vile wakiwafuatilia sana kutokana na ile kapo ambayo iliweza kubamba sana na kama vile ilikuwa inaonekana happy happy fulani hivi ambapo utakuwa ukimwona Tanasha Donna Oketch, lakini pia kama utakuwa ukimwona Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ndo sababu ya msingi ambayo watu wengi wamekuwa wakitaka Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waweze kurudiana. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana na kila mmoja amekuwa akitaka iwe hivyo, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kwamba kama Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wataweza kurudiana, basi itakuwa bonge moja la kitu na itakuwa moja ya kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja ataweza kufurahi, kwa sababu kila mmoja amekuwa akipenda sana ile kapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana kila mmoja amekuwa akipenda kabisa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waweze kurudiana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo watu wamekuwa wakiwapenda Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikisifu, lakini watu wengi pia wamekuwa wakikitaka kwa muda mrefu sana. So Diamond Platnumz kama atakuwa akisikia hicho kitu, basi angeweza kufanya utaratibu wowote wa kuhakikisha kwamba Tanasha Donna Oketch anarudi katika mikono yake, kwa sababu kila mmoja amekuwa akipenda sana hiko kitu na kila mmoja amekuwa akizingatia sana hiko kitu, ili mradi tu Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz waweze kuwa pamoja tena. So kila mtu bwana amekuwa akitamani na amekuwa akitaka sana kuona Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kurudiana, kwa sababu kila mmoja ndio kiu yake na kila mmoja amekuwa akitaka hilo liwe hivyo, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wana kila sifa na wana kila sababu ya kuolewa na Diamond Platnumz. So vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiendelea kati yao ni kama vile waviweke pending na waviweke pembeni, bali tu waonyeshe ni jinsi gani ambavyo wanaweza kumlea Nasibu Junior. E bwana, kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na kila mmoja amekuwa kweli akitamani vile vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika wakati ule Diamond Platnumz akiwa na Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akionekana kabisa kwa sasa hivi amekuwa na chachu kubwa sana ya kuona yale mapenzi ambayo yalikuwepo kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yanaweza kuhappen tena na kila kitu kinaweza kwenda sawa bin sawia kabisa, na hiyo ndo matamanio ya kila mtu na kila mmoja katika maisha haya ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So bwana, mama lazima siku zote akosage usingizi juu ya mtoto wake, kwa sababu ni kama vile nani huyu, ni kama vile Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana, ambaye amekuwa akimpenda sana mwanae Naseeb Junior, na amekuwa hataki kabisa mwanae aweze kupata contradiction zozote kutokana na family case, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa akiumiza sana kichwa kuhusiana na Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz at least angeweza kurudisha moyo wake, basi angeweza kuwa na mtoto wake Naseeb Junior karibu, basi ingeweza kusaidia sana kwa upande Wa Naseeb Junior kuweza kuwa happy, kuweza kuwa fresh na kuanzia mentality, lakini na yani inamaanisha kiafya, lakini pia na kiakili, kwa sababu unaweza kudhoofika tu kwa sababu ya kitu fulani kutokuwa good, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho amekuwa akikikwepa sana Tanasha Donna Oketch, na ndo kitu ambacho amekuwa akiomba Mungu sana kwa Tanasha Donna Oketch, lakini ndo kitu ambacho kimekuwa kikimnyima sana usingizi Tanasha Donna Oketch. So bwana Diamond Platnumz ni kama vile atalia sana na atajuta sana juu ya uwepo wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kama vile amequalify kila kitu na kila kitu kinaonekana kabisa. Tanasha Donna Oketch, she is one of the best female, na moja kati ya wanawake ambao wamekuwa na akili sana na kila mmoja hilo analijua, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ukimwangalia tu kwa makini utaona kwamba she is one of the best female, lakini pia ni mwanamke mmoja mzuri sana ambaye kusema za ukweli amekuwa akijiheshimu na akitambua ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimgeia credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na ndio maana akionekana na thamani kubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz kuliko mwanamke yoyote yule. So Tanasha Donna Oketch, she is one of the beautiful female, lakini pia ni mwanamke ambaye kusema za ukweli amekuwa akipendwa sana na Diamond Platnumz. So bwana, dunia imekuwa na mambo mengi sana ambayo we mwenyewe utaweza kuchagua kwamba udili nayo vipi, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kwamba inawezekana kabisa Zari the Boss Lady ameweza kuroga kweli, lakini pia watu wengine hawawezi kuamini hicho, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba kama kweli ameroga basi ameroga, lakini kama kweli hajaroga basi hajaroga. Haitakiwi upate proof sana, lakini watu wengi wanaamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady ameweza kuroga ili mradi tu kwamba Tanasha Donna Oketch asiweze kuolewa na Diamond Platnumz. E bwana, sijajua kuna mantiki gani, kwa sababu kama vile Zari the Boss Lady anakataa kwamba yeye hajaja katika maisha ya Diamond Platnumz kwa ajili ya kurudiana na Diamond Platnumz, lakini amekuja katika maisha ya Diamond Platnumz kuhakikisha tu kwamba anawaweka karibu watoto wa yeye na baba yao ambao ni Diamond Platnumz, lakini hakuna kingine chochote kile ambacho Zari the Boss Lady kwake yeye ambacho anakitaka, na hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady wala sio maneno ya mtu mwingine. Ndugu mtazamaji wangu, ehe, ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini. Andika chochote kile ambacho utajua kabisa kipo sawa na maadili na utakuwa hauvuki mipaka yoyote ile. So lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka katika media yako kubwa hii hapa ya Dar Live Trends.